Road race in Cameroon, his family and community in Baringo County remain grief-stricken and confused. Charles Kipsang died on February 24th, moments after finishing the 39-kilometer mountain race of hope in Cameroon, during which he developed health complications. More than a week later, his body is yet to be repatriated back home, putting on hold plans for his burial as a family and community mourn the loss of the little lone champion who was a hero to them. Ken Gashuhi visited the family and filed this report.
Charles Kipsang may not have made himself a big name on the national stage as other renowned athletes, but this collection of medals and awards from winning and participating in grueling races in different parts of the world tell of his hard work and determination. The 33-year-old athlete, who hails from Metipso village in Eldama Ravine, Baringo County, met his untimely death minutes after finishing Mountain Race of Hope in Cameroon on February 24.
Nikajaribu kugoogle nikaona ni kama walikimbiaje, sioni. Nikampigia dada yangu simu, "Mumeona results ya hiyo race?" Akaniambia sijaona. Alafu mwingine akaandika "Rest in peace Kipsang." Ay.
Cameroonian media reports that Kipsang was heading for a win in the race before developing health complications a short distance to the finish line. He received first aid and later completed the race.
Alikuwa number one. After sometimes towards the finishing akanini, ni kama akaanza kuwa mgonjwa. Sasa akapumzika kidogo, nikaona wakaandika akakunywa soda na akapumzika kidogo, then he continued with the race.
Kipsang was rushed to a local health center where he was pronounced dead. The news reaching the family through the least expected way, condolence messages through social media.
Nikalala nikitetemeka huko siku mpaka asubuhi, nikasema wacha niende niamshe kina gogo niwaulize kama wamesikia. Wakaniambia wajasikia kitu.
Social media iliharibu sana kwa sababu iliongea juu ya majina mingi sana, waliweka majina mingi mingi sana.
Kipsang's death in the West African nation has left the humble family in distress, unsure of how the body will be flown home. This putting on hold every burial plans.
Sasa mwili iko Cameroon, nyumbani iko aje, hakuna kitu, yeye ni tegemeo kila wakati. Nikauliza kuferry hiyo mwili from abroad inaweza kuwa ni ghali sana. Akaniambia it is very expensive.
It was expected the autopsy to be completed, ndio sasa foreign affairs wa deal na mambo ya kuleta mwili, lakini hatuna hakikisho.
The sudden death has robbed the family of its main breadwinner, who all his siblings looked up to for their education.
Na wengine wako shule na wengine wako mmoja ako college na watatu wanataka kuingia college. Sasa hatuna namna, sasa sijui tutafanya nini.
Tiketi yenye alikuwa anatumia, alikuwa ameuza mahindi ndio akaenda. Sasa saa hizi hakuna yenye tutatumia kwa shamba na kuna mtoto tena ako academy.
In over 10 races that Kipsang has participated, especially in the Asian countries, he sponsored himself and fell within the prize money bracket, whose proceeds he used to uplift his family.
Wa high school ni wengi. Sasa yeye akienda hizo races kila wakati tu pesa yake inaingia tu tunatumia. Hakuna siku ameishika pesa yake kabisa atumie.
The family is appealing for help to repatriate his remains and give him a befitting send-off at his home. Kenga.